E bana, mara tu baada ya kuonekana kile ambacho kimeonekana siku ya jana, dabi ambayo Young Africans pamoja na Simba draw ambayo imetoka kwa 2-2. Lakini wengi mashabiki wa Simba mengi wamekuwa wakizua kuzungumza, lakini pia mashabiki wa Yanga mchezo ulikuwaje kwao, lakini pia yepi ambayo yalikuwa kwao matumaini. Tumeona Simba Yanga kila mmoja anafurahi, lakini Yanga zaidi wamefurahi sana. Hatujui kwa nini mzee baba. Nipo na Mkanyamane kama sikosei. Bana mambo vipi?
Safi, ni aje kaka?
Shwari.
Kama kawaida.
Good kabisa.
Fresh fresh.
Mzee baba, mbona furaha nyingi?
Ah, lazima nifurahi mzee. Lazima nifurahi tena, nina furaha kubwa. Ndugu zangu wamepata sare.
Wewe sare haikuumiza?
Ah, sare inaniumiza kwa sababu lengo langu nipate pointi 3. Ila kwenye mpira kuna matokeo matatu kama ilivyo, kuna kushinda, kudraw na sare kama hivyo. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama usalimini na tumepata pointi 1, sio haba inshallah. Tunajipanga kwa mechi zijazo.
Wengi wanasema bana mchezo wa jana walikuwa wanakufa nyingi. Sijui nani.
Walikuwa wanakufa nyingi wao. Jiulize kwa nini hawajaingia kwenye vyumba vya mabadilisho vya nguo, wameenda kubadilishia nguo kwa jirani.
Mimi najua baba.
Kwanza ni makosa kisheria. Yaani masaa 70 ngapi wakikaa, kwanza ni makosa. Haiwezekani leo hii mpira tunacheza uwanja Benjamin Mkapa, wewe nguo unaenda kubadilishia Ilala. Sio kweli mzee, mpira huko hivyo. Mpira una miko yake. Sehemu ya tukio ndipo tufanye tukio letu. Sio unatoka sehemu ya tukio unaenda sehemu nyingine kufanya jambo. Kwanza ni makosa kimpira. Mpira wetu ni makosa makubwa mno. Haiwezekani utoke nje ya uwanja unaenda upande wa pili kwenye nyumba jirani unaenda kubadilisha nguo. Kaka, hayo ni makosa makubwa.
Lakini si maamuzi ya timu.
Hapana, mpira huko hivyo mzee. Mpira huko hivyo, ingekuwa hivyo basi kila mmoja angekuwa anavaa jezi nyumbani kwake. Tunakutana uwanjani. Ingekuwa ndo hivyo basi wachezaji wote sawa wangevaa majumbani kwao jezi wakaingia tu uwanjani kucheza mpira. Kwa nini haiko hivyo? Kwa hiyo kila kitu kuna utaratibu na sheria.
Sasa unahisi nini?
Ni makosa, lazima hilo jambo watu waliangalia upande wao.
Lakini wenyewe si walisema kwamba ni sehemu tu ya nini ya mapendekezo yao kwenda kuvaa jezi sehemu nyingine.
Kwa kuwa wao wamezoea, wao sio watu wa mpira. Sawa, kwao ni sahihi, ila kwa watu wanaojua mpira hayo ni makosa. Kwa sababu haiwezekani ubadilishe nguo nje ya uwanja au uende ukafanye mambo mengine nje ya uwanja. Mambo yote tumalizie uwanjani, tuache uoga jamani, huu ni mpira.
Tani amegoma kugongwa tena, kupigwa
Kaka, mpira. Mzee sikakunyugwa Zanzibar, si umeona? Zanzibar tumemkunyuga, alijua kabisa.
Nyonge basi.
Ah, baba hamna. Kaka, hiyo Simba ninakwambia mimi, hiyo Simba ninakwambia hapa kaka, dirisha dogo hiyo. Yaani hiyo Simba kaka tunaizungumzia hapa, hiyo Simba dirisha dogo kaka. Simba tunaizungumzia hapa.
Inayocheza kina Okelo.
Kaka, hii dirisha dogo kaka hii. Hii kaka dirisha dogo hii Simba. Namna hii kaka. Hii Simba tuizungumzie ndio imekaa kweli, tumesema tumekaa, hii Simba imetimia. Kaka, hiyo Simba tunazungumziaje? Yanga mimi atanifungia wapi? Yanga mimi ana jeuri ya kunifunga kaka. Hana.
Hana tena.
Niliwaambia baada ya mechi ya Zanzibar, kabla ya kukutana dabi, tulivyofuzu tu final, nikawaambia ili mshinde mechi njoeni na waamuzi wenu wa mafungu. La sivyo mechi nachukua pointi 3 na ndio naondoka nayo. Limetokea nini kaka?
Lakini si hata kule Mapinduzi tumeona muungano nao wana Yanga wengi mashabiki wamelalamika kwa refa huyo huyo.
Sasa refa kaka, labda wewe nikuulize. Yaani mtu ambaye amelalamikia yale mashindano kwa refa labda kaibeba Simba, pale kabeba nini?
Inasemekana kuna penalti pale kaka.
Penalti zi?
Hadi hazijatoka.
Penalti zimeonekana?
Hadi hazijatoka.
Kaka, penalti kaka, swala kadi hilo sio kwao tu, hata kwa Simba kadi hazijatoka kaka. Hizo kadi kwa Simba wenyewe hazijatoka kaka. Lile ngungwa ngungwa lao lile limefyatua mara ngapi pale kati?
Nani huyo?
Yule anaforce ya Tanzania yule bwana. Kafyatua watu mara ngapi pale kati kaka? Ila refa zote kapeta. Kwa hiyo tukizungumzia refa kupeta, refa kabeba upande wote, sio upande wa Simba. Pande zote kabeba. Na mimi kuna watu niliwaambia, endapo refa angesimamia sheria, maana yake zile mechi zile, ile mechi ile pande zote mbili tulitakiwa tucheze pungufu.
Wote.
Wote. Kuanzia Kagoma uwe Damalo. Umeme ulikuwa unatembea kaka. Ila refa alichukulia fair play kwa wote.
Hata kaone wanaume.
Kaka, kadi silitoka moja kaka kwenye ile mechi. Nyinyi chezeni mpira, gonganeni, pasuaneni. Ila mimi nataka mpira uchezwe. Mpira si tuliona kaka umechezwa. Kaka, Chama chana naye kaka.
Bwana, hebu tuzungumzie mechi ya jana kwanza mzee.
Mechi ya jana tu dakika za kwanza tu Simba anakuwa anaongoza 2.
Kaka, ndo tulikuwa tunaonesha ni namna gani mpira unavyochezwa. Hakuna malalamiko kwa sababu hata ukija kuangalia magoli yote ya Simba hayana mashaka ndani yake. Kaka, unajua kabisa kwa watu kweli wanataka kitu. Yaani yale magoli namna yalivyotafutwa mzee. Unajua kabisa kweli hapa kuna kitu kinatafutwa. Sio magoli ya ngungwa ngungwa mjomba, mtu kumbe mcholopoka kaka umeweka mpira huko hivyo. Kaka, kuna magoli yanatafutwa. Kaka, hii Simba ninakwambia mimi, hii ni Simba dirisha dogo kaka.
Mbona kama mnalalamika kuhusu penalti sijui Diarra na Libasse?
Kaka, mimi masuala ya penalti siwazungumzii. Mimi watu nilikuwa nawaambia siku zote. Hata wewe mwenyewe ndugu mwandishi tulikaa siku moja tukazungumza. Mimi hakuna kitu ambacho napenda kuenjoy kwenye football endapo tukiwa na waamuzi waliosimama na wamenyooka. Swala la kufungwa ni jambo ambalo lipo uwanjani. Nifungwe ikiwa haki inatendeka. Hilo jambo nishawahi kuzungumzaga na wewe. Na nikakwambia hizi mechi za Simba na Yanga tunapoelekea huko mbeleni hatutotumia waamuzi wa bongo kaka. Kwa sababu bado hawajifunzi na kutokana na makosa yao. Makosa bado yanajirudia. Umeona? Ila kaka tunaona kweli hata ile mechi ya Zanzibar tukirudi nyuma, mechi ya Zanzibar ingekuwa mwamuzi wa bongo asingeweka ile penalti.
Dakika za jioni.
Asingeweka penalti ile kaka, kweli kwa hivyo tusidanganyane. Cha kwanza na kile kitu lawama, naogopa lawama. Kaka, fuata sheria zinavyozungumza. Achana na hizo lawama. Twende kwenye kanuni na sheria zinasemaje? Sheria za mpira zinazungumza nini? Zile ndo tuzifuate, sio lawama. Lawama kaombea mwanadamu kaka. Lawama kaombea mwanadamu, ila twende kwenye sheria. Sheria zinasemaje? Mimi kaka, msimu huu Yanga nimemkunyuga mara mbili kaka.
We.
Nimemkunyuga mara mbili na wenyewe anajua.
Mara mbili?
Mara mbili nimemkunyuga.
Maana bwana, mbona mimi najua mara moja?
Kaka, nimemkunyuga mara mbili Yanga.
Jana si sare?
Sare ipi? Kaka, kuna dabi ya Zanzibar ilichezwa, achana na hii.
Ndio hiyo mara moja.
Kwa mtanamo kaka, chuma ile pale ile kaka. Ile chuma ile kaka.
Awase unamaanisha na ile Selemani Mwalimu?
Ah, kaka unauliza. Zote Selemani Mwalimu kaka. Zote Mwalimu Selemani anaonesha.
Bwana, umeliona kwanza goli la Chama? Clatous Chama. Mliokuwa mnasema mzee mzee kazeeka kazeeka.
Kaka, yule jamaa anazeeka na utamu wake, na niliwaambia watu. Na niliwaambia kabla ya mechi. Nikamwambia leo Mwamba Lusaka na goli. Nikawaambia watu Mwamba Lusaka na goli lake leo. Na ataweka tu. Na nikamwambia goli la Chama leo kama litatokea, hilo ndio litakuwa goli bora kwenye ligi yetu mpaka inaisha.
We.
Ndio goli bora kaka.
Tayari ushapita.
Ah, lile goli bora kaka. Ila kaka kapana.
Wewe la Dube umeliona lakini?
Nani? Kaka lile ngungwa ngungwa, ndio maana nimekuambia kuna magoli ya ngungwa ngungwa.
Wewe umeliona vizuri?
Kaka chupuli chupuli. Basi tunazungumzia magoli kaka. Angalia goli la Libasse bro. Yaani unajua kabisa mtu kafunga kaka. Kaka Libasse kafunga kaka. Kule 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 kule.
Ugumu kule.
Diarra anafuata ile kapishana nao kule kule. Yale ndo magoli kaka, magoli ya muvu. Sio goli umemgonga kunguru umerudi uwanjani kaka umefunga, hata mimi sinafunga lile. Kaka ukikosa goli la Dube lile si chizi. Mimi mwenyewe nafunga lile goli.
La Dube?
Lile. Kaka Clatous Chota Chama, niambie ukweli, toka ligi imeanza mpaka leo hii mchezaji gani kafunga goli kama lile?
Baba, wengi wanasema tukuzania wewe mtu akaluka.
Kaka, nani? Kaka yule mzee kimwili. Akili yake bado ya utoto kaka.
Bado inatamani.
Yule mzee mwili wake tu, ule mwili ule ndio unaonekana mzee. Ila akili ya Chama kitoto kaka. Chama Clatous Mwamba Lusaka. Kaka amefananishwa na wachezaji wengi kwenye ligi hii. Ila bado hajafikia performance yake yule jamaa. Yule jamaa na akili mzee. Yule jamaa kanaye mbali kaka. Yule anaweza kukufedhesha muda wote. Yule kiumbe anakufedhesha muda wote kaka. Mwamba Lusaka Clatous Chota. Mtoto kutoka Zambia hapo.
Hatari.
Kaka kule ni moto.
Moto.
Bongo bado wakuvunja rekodi ya Chama Bongo ile bado hayupo kaka. Yaani wakatae wakubali. Ila Dar es Salaam hii, ligi yetu hii, hakuna kuvunja rekodi ya Clatous Chota Chama. Hayupo mpaka na staafu yule mwamba.
Si wengi wanamfananisha na Pacome.
Kaka Pacome, Pacome nini kaka Pacome kaka. Kaka Pacome nini kaka? Tuzungumze mpira kaka. Kwa sababu mimi kila siku nasemaga kuna baadhi ya watu mashabiki wengine ni mashabiki wa timu. Kwa mimi naipenda Yanga tu. Kuna shabiki pia anakuambia mimi naipenda Simba. Kaka tunakuja kwenye football. Mpira kaka unaonekana blaza. Yaani uzuri wa mpira ujifichi. Mwenye nacho kaka anajulikana. Kaka ile kupita watu wawili hata watatu, hata nikikupa jezi kaka nipite mimi mpite huyu mpite yule kaka unaweza. Kaka tunataka kwenye matukio muhimu nafanya nini?
Kwenye matukio muhimu.
Yaani kwenye yale matukio yale. Kaka lile balalo lifanya Chama Zanzibar lile. Pacome afanyi balaa lile.
We.
Hajawahi kufanya Pacome baraka malila alilofanya Chama kaka. Kwenye dakika zile ambazo watu wengi tulikuwa tunaamini ile chuma inaenda matuta. Wengi tuliamini tunaenda matuta. Ila kaka mwangalie mfalme Mwamba Lusaka mwenye mpira wake duniani. Kaka mpira ukifika kwa Chama unatii kwa sheria zote unazozijua wewe za mpira. Yule kiumbe achana naye kaka.
Hatari.
Usimzungumzie na Pacome kaka, sio kweli. Yaani yule atabaki kwa Chama tu wa Lusaka.
Jana alivyoshinda uliona style?
Kaka ndio maana kwamba lile ni goli bora. Injinia baada lile goli kuingia kaka. Baada lile goli kuingia, injinia kainamia chini namna iko na mama yangu. Kiumbe ananiadhibu.
Simwangalie.
Kiumbe ananiadhibu huyu. Kaka yule ana akili kaka. Ile mashine kaka. Yaani Chama yule kaka bongo hii. Yule bwana Chama kistaafu hatupati tena kama Chama. Nakupa mifano ya watu wengi ambao wapo kwenye mpira leo hii. Na bado tuna struggle kwenye ligi yetu.
Bado tunatafuta.
Kaka bado tuna struggle kaka. Sawa? Bado tuna struggle mpaka leo hii. Kaka kaondoka Medi. Nani kama Medi kwenye ligi yetu?
Hakuna.
Eh? Amekuja yule nani yule Mayele. Kafananishwa na Medi ila bado hajafikia kwenye rekodi ya Medi. Kwa kaka kuna watu wakiondoka ndani ya Simba Sports Club kaka, hawapatikani kwenye ligi yetu basi.
Sawa, tunamzungumzia Chama kidogo kwa kile ambacho wamekifanya, lakini kuna wachezaji wengi jana tumeona kila mmoja alikuwa anawaka kwa vyake vyake. Hebu tutajie wachezaji ambao wa Simba jana wamekukosha sana.
Kaka, katika wachezaji ambao wamenikosha kaka, na kuna mchezaji ambaye alikuwa ananiumiza kichwa kwa kocha. Kwa nini kocha hataki kumpa nafasi ukiumbe? Bwana yule bwana mdogo yule bwana mdogo yule.
Yupi?
Baba yule bwana mdogo yule.
Yupi?
Baba yake mwimba muziki akadondoka kwenye mpira.
Ai.
Yule mtoto labda niwape siri yule mtoto. Baba yake mwimbaji muziki yeye kadondokea kwenye mpira. Anaitwa Innocent Luemba. Baba yake anaitwa Papa Wemba. Yule mtoto yule.
Wewe. Hiyo kodi ndio unaitoa baba?
Kaka ndio nakwambia sasa.
Kakata muziki.
Mtoto kakata muziki kasema mimi nacheza mpira. Baba yupo kwenye muziki mimi nacheza mpira. Mtoto wa Papa Wemba Innocent Luemba. Yule pale kiumbe kaka, yule mtoto fundi. Kaka yule fundi kweli. Yule mtoto ninja alituza pakati ndio zimemharibia. Ila yule pale kaka ana vitu. Yaani hata ukimwangalia kama mtu unajua mpira, ukimwangalia kaka huyu fundi kaka.
Anajua.
Kaka yule kiumbe. Kaka Luemba kiumbe. Kaka Luemba kiumbe kaka. Asante sana Jeruti, Mungu akujalie. Unilete kama yule tena. Kaka yule kiumbe. Yule mtu kaka, tuzungumze kweli. Tusizungumze kwa kumwangalia mtu kaka, tuangalie anafanya nini uwanjani kaka. Tumwangalie nini anachokifanya kwenye uwanja. Kwenye dimba kaka, unamuona yule kiumbe kaka. Yaani yule kaka akiwepo yule kiumbe popote anakochezea. Kaka ni yule kocha mashine mzee.
Steve Barker. Bana wengi maana walikuwa wanasema aondoke aondoke.
Hamna. Na mimi nakwambia ukweli. Steve Barker akiondoka kaka. Steve Barker yule akiondoka Simba akimbwaga yule. Kaka Simba tunashuka.
Lawama sizisikii tena kwa Mangungu.
Kaka tunashuka, hamna.
Sisikii tena lawama kwa
mimi swala Mangungu mimi na shaka tukalizungumza. Wewe mwenyewe shahidi.
Wewe kwa mara ya mwisho ulizungumza. Sisikii tena kwa mashabiki.
Sijui umenielewa vizuri.
Wewe angepigwa jana.
Kaka mimi nilikuambia swala la Mangungu, nilikueleza kaka. Nikawaambia watu wengi. Kwa Mangungu mnaimpa lawama, huyu Mangungu mnaimpa lawama. Kwanza mnatakiwa watoa alama kwanza mjifikirie vichwa vyenu viko Yaani muombeni radhi Mangungu.
timamu.
Mangungu anapambana kaka. Mangungu anapambana, anapambania timu. Mangungu timu iko hapa kaka. Namwombea Mungu, na namwombea Mungu. Mwezi wa 7 ashinde yule mwanaume, tuendelee naye.
Tuendelee naye.
Mimi namwombea Mungu Mangungu popote alipo, baraka zangu zipo kwake. Nampa baraka Mangungu.
Bana, kuna jambo lingine bana, tumeangalia uwanjani. Unajua uwanjani kuna mambo mengi bana. Bana, kuna kitu ambacho kimetokea leo na tumeona kwenye press ya Young Africans.
Ndio.
Ahmed Ally, afisa habari wa Young Africans anasema vipi? Ally Kamwe. Kuna video ya beki Kisiki wa Simba.
Ndio.
Hiyo wana wao tu. Wao tu.
Wote tumeliona lile tukio.
Hiyo wana wao tu. Imerekodiwa wao.
Sisi tumeliona lile tukio.
5,000 video ukitaka.
Niambie kwa nalo, akaamini nalo yeye.
Hiyo baba wanatope.
Sisi wenyewe tumeliona ile tukio. Kaka, hayo matukio kwa Yanga ni mageni. Sijui unanielewa vizuri kaka. Kwa Yanga hayo matukio ni mageni. Sijui tuko pamoja hapo kwanza Nielewe.
Kuelewa. Kuelewa.
Hayo matukio yaliyofanyika jana na wala ni Okelo. Nimpe heshima yake mdogo wangu, mpira najua.
Lazima nimpe maua yake. Ila kwa Yanga kaka, hayo mambo mageni. Kaka huyu Mwamba Lusaka nilikwambia, nataka nikukumbushe kaka. Tunacheza mechi na Nkana. Balao alifanya Clatous Chama ulioliona. Sijui umeelewa vizuri kaka.
Nakuelewa.
Huyo Mwamba Lusaka kaka kanilazia watu wanne ndani ya boksi.
Si kulikuwa hamna matope.
Mwamba Lusaka ananifungia goli. Ndio maana nimekuambia kaka, mimi sina mageni na hayo ambayo anayafanya Allan Okello. Clatous Chota Chama kayafanya mara kuyafanya na kayafanya tena. Hayo kaka najirudia. Ndio maana nikakwambia kwao Yanga ni mageni. Yaani Ally Kamwe yale mambo hajawahi kuyaona. Na hajawahi kupewa furaha kama ile. Ila kaka tukija kwa Simba mambo yani endelevu. Yaani hayo mambo kaka kwa Simba ni endelevu. Hatuna kigeni. Huyo Rushine Daraka namzungumzia leo.
Kwamba yapo.
Rushine ashawagaragaza watu pia. Masteka washagaragara kwa Rushine. Mfano mdogo mechi iliyopita. Dabi iliyopita. Kaka Dube alikaangwa kadagaa kwenye chungu na yule Rushine yule. Au tunajizi madata leo. Yule Rushine yule.
Mpe salamu kwanza Ally Kamwe kwanza. Maana video 5000.
Ally Kamwe mdogo wangu, acha ulimbukeni. Acha ulimbukeni mdogo wangu. Fanya kazi yako vizuri mdogo wangu. Usipotee kwa miemko. Kaka ya mambo kwa Simba tusiazoea. Huyo Dube, muulize Dube kuhusu Rushine atakwambia Ally Kamwe.
Anajua vizuri.
Muulize Dube kuhusiana na Rushine Darok. Mtoto yule pale.
Bana ile zile comeback ya Yanga mungepigwa nyinyi au angeshinda wao zile mbili, mungerudisha?
Azingewezekana kaka, kwani wao waliamini kwa tarudisha? Ni makosa, na ndio maana kila siku mimi watu nawaambia, mpira ili ufunge lazima makosa yafanyike. Ni kweli safu yetu ya ulinzi imefanya makosa goli la kwanza, unaona kabisa haya ni makosa ambayo yamefanywa. Makosa yamefanyika, Yanga wamepata nafasi wamefunga. Goli la pili pia ukiangalia ni makosa madogo madogo ambayo yametokea mpaka goli linapatikana. Kwa hiyo niwapongeze Yanga kwa kupiga comeback, na naamini kaka mechi hii jana Yanga angefungwa, kocha ndio alikuwa mechi yake ya mwisho.
Pedro.
Pedro ilikuwa mechi yake ya mwisho kaka. Mamangu mzazi na hapa.
Pedro huyu huyu.
Kaka Pedro alikuwa anaondoka, hii ndio ilikuwa mechi yake ya mwisho kaka, nikupe hiyo kanayo. Pedro alikuwa anaondoka. Jana Pedro angefungwa ndio ilikuwa mechi ya mwisho kaka.
Kwa heli.
Wallahi nakwapia.
Yaani ilikuwa hakuna siku
Kaka mimi nakupa hiyo kaka, kanayo kaka.
du.
Kaka hiyo mimi nakupa. Kaka mimi nakupa mfano ili uangalie kwa Simba ni watu wa mpira kaka. Mimi Yanga ananifunga mara 4 mfululizo kaka. Nipo na kocha wangu yule pale, nimeenda naye mpaka napata timu. Anasema bwana mimi siondoke Simba kwa kufukuzwa. Nimepata timu naondoka. Muda huo kaka nishakandwa mara 2, kocha alitimuliwa yule. Fundi yule pale.
Alitulia.
Mtoto kutoka South Africa hapo.
Wanasema mashabiki bado akija, bado ngoma ni ngumu. Hatujamalizana. FA nako mtajivunja?
Yanga lazima wakimbie. Yanga wabaki. Kaka raundi Yanga wabaki. Mimi ndo nakupa hiyo.
Yanga wanajivunja
Yanga wabaki raundi hii brother.
kwenye FA.
Yanga wabaki kaka. Kaka mimi hiyo nakupa, kaa nayo kwenye akili yako. Yanga wabaki na kaka utarudi tena kwangu.
Wanajivunja.
Kaka mimi nakupa hiyo.
Hawataki kukutana tena.
Kaka, na jana Yanga mimi niwaambie ukweli. Jana mimi watu niliwaambia. Nikwambia katika kitu ambacho Yanga wanatakiwa wafanye ibada. Kabla ya jana mechi, Yanga wanatakiwa wafanye ibada kubwa sana. Yule bwana asirudi uwanjani.
Nani huyo?
Yule bwana akirudi uwanjani matatizo.
Pimpin Kamara.
Achana Kamala blaza.
Nani sasa?
Kuna mtu alikuwepo juu kule jana kaka.
Nani?
Fundi huyo kaka. Yaani ule kumbe akisimama huku. Huku.
Pembeni.
Kaka lazima mngeonea watu huruma kaka. Aliseti ula. Fundi wa mpira. Niliwaambia ombeni dua yule kiumbe asiwemo.
Na kweli wamefaulu.
Wallahi kaka mimi nilikwambia. Kaka yule mwanaume angekuwepo kaka yule ungeenda wapi kaka kwa beki zile Mwamnyeto?
Mwamnyeto ndo kati ya goli huyo.
Kaka inatokeaga kunguru kumnyea binadamu blaza. Kunguru akikunyea kaka kulengi. Inatokea tu mavi yake yanapeperuka na kudondokea.
Ila kwa bahati mbaya.
Kaka kunguru kumnyea binadamu bahati mbaya inatokeaga hiyo kaka. Inatokea. Ila kaka mimi sikuambii kaka. Yule mwanaume angekuwepo kaka. Kwa beki ile Mwamnyeto kaka tungeongea mengine.
Hivi wewe unatamani mchezaji gani wa Yanga Africans? Hebu tumalizie hapo. Mchezaji gani wa Yanga Africans ambaye unasema da huyu akija Simba? Mbona tunaye?
Mimi nisiwe mnafiki kaka, lazima niwe mkweli. Lazima niwe mkweli. Mimi mtu wa football kaka. Kila siku mimi nakwambiaga. Kaka mimi katika mchezaji ambaye ameniuma kwenda Yanga ni Allan Okello. Hilo jambo tulilizungumza hapa.
Okello kwa kuumiza.
Mwenye shahidi kaka, tulizungumza hapa. Na uliniuliza swala la Okello.
Nikakwambia kaka, Simba sisi tunaenda na tetesi. Huyo ukifanya masala kaka nenda Yanga, uongo kweli?
Kaondoka.
Nilikwambia hapa.
Kasepa.
Kaka yule mwanaume yule. Nilikuwa namtamani kweli. Kikweli. Yaani ule Okelo kaka mimi nilikuwa namtamani. Yaani ule pale hata leo yake sema bwana, hey, Simba tupite naye kaka.
Depo hamumtaki.
Hata hatuchukui ugonjwa sisi. Yale si maradhi sisi kama mwalimu tu ule kaka.
Selemani Mwalimu.
Baba mmoja ama mmoja.
Wewe hebu
Hawana maumivu wale kaka, hawana maarifa wale. Wala hawana maarifa.
Selemani Mwalimu.
Hawana maarifa kaka.
Kumbuka, hebu mpigie mahesabu bana.
Kweli kaka lazima Kaka lazima niwe mkweli kaka, kuisaidia kwa sababu ni majukumu yake, lazima afanye vile.
Sikawasaidia sana.
Ila kiukweli kaka, mimi mmoja wapo kaka. Mimi nishaambiaga hata na Simba bandani pato tunapoangalia mpira. Mimi endapo nikikutana na Selemani Mwalimu chochoroni, nampigia kelele za wizi. Yaani ndio ujue simpendi.
Mmechukua kombe kwa sababu yake.
Kaka, mimi mwalimu. Kaka hayupo kwenye akili yangu. Kaka hakuna striker namna ile duniani kaka.
Kwani anakosea wapi?
Hakuna striker namna ile kaka.
Mbona anashinda kila siku?
Kaka, kwa namna Simba dirisha dogo ilivyo. Sawa. Kwa watu ambao tumewaongeza, mimi sikufichi kaka. Ndio striker na Dube. Sasa hivi nazungumza Dube na goli 15.
Sasa hivi.
Kwa wale watu nilionao mbele pale. Kwa wale watu nilionao, nina striker kama Dube. Dube nayo si butubutu lile. Butubutu lile pale Yanga.
Dube.
Dube lile, si butubutu lile kaka. Yaani ndio na striker kama Dube na wale watu nilionao pale mbele Simba. Sasa hivi Dube na goli hata 15. Nakwambia ukweli kaka. Sasa hivi nina goli hata 15. Na lile butubutu Dube lile na wale watu nilionao pale mbele pale. Dube sasa hivi hata 15 nazo. Kwa wale watu waliopo pale.
15 huko.
Na wale watu nilionao pale mbele pale Simba ba. Ukizungumzia magoli ya mwalimu hayafanani na watu waliopo pale. Ni uongo kaka. Hamna striker mule.
Wapi Simba sasa warekebishe kuendelea katika pale ambapo unaposema kwamba ni dirisha dogo, kuna wachezaji pia ambao unatamani waongezeke. Wapi ambapo marekebisho Simba wafanye?
Yaani kwanza wanatakiwa watambue wana Simba kwa Simba sio mbovu. Jambo la kwanza, Simba sio mbovu, ni mapungufu tu ya mchezaji mmoja mmoja ambaye anashindwa kufanya majukumu yake ambayo amemleta pale Simba. Umeona, ila ninachokiamini viongozi wanaliona hili jambo, kocha kaliona, na naomba dua na namuomba Mwenyezi Mungu Bakari azidi kupewa umri mrefu, tuwe naye pale Simba, aendelee kupewa nafasi, Simba muamini, tuendelee naye msimu ujao. Basi wamsikilize pia kocha kila anachokihitaji, wamuongeze watu. Kaka, mimi nakwambia ukweli, endapo Simba atajua mapungufu yao ya msimu huu na msimu uliopita, msimu ujao wakaboresha, kaka, Simba mimi sifungwi ligi.
Bana
Wallahi Simba sifungwi msimu ujao.
Yaani hakuna kufungwa.
Kaka, nakwambia msimu ujao. Kaka, Simba dirisha dogo iko hivi kaka, msimu ujao mimi nikiongeza watu kaka, nani atanifunga?
Itakuwaje?
Nani atanifunga? Yaani Simba mwe inabishana Yanga, Yanga ambayo imekaa miaka na miaka kaka. Yanga tukija kwenye kikosi chao kilichoanza jana, wachezaji wa dirisha dogo ni wachache. Sijui unanielewa? Tukija kuizungumzia Yanga tuliocheza nao sisi, wachezaji wa dirisha dogo ni wachache. Iangalie Simba ambayo amekutana nayo kaka. Ina usajili mpya mwingi. Vile kaka nimewatoa mapafu.
Mapema.
Kaka vile. Kaka pale mimi ndo naongezea ongezea pale kaka, chukua tia hapa tia hapa tia hapa tia hapa. Kaka timu inasimama hivi. Kwa yani kweli Simba nafanya sababu najua kabisa anatoka ni kiumbe anaingia ni kiumbe. Kaka mimi atanifunga nani ligi hii? Eh? Kaka mimi nilikwambia Simba tunaangushwa na waamuzi kwenye matokeo. Kwenye matokeo yetu sisi. Waamuzi peke yake ndio wanatuangusha. Ila Yanga ana jeuri ya kunifunga mimi mara 6 mfululizo. Kaka tuliongea hapa. Na nikakwambia ukitaka kuamini kuwa haiwezekani Yanga kunifunga mimi mfululizo, tusubiri msimu unaokuja. Yanga kanifunga msimu huu.
Tusubiri. Kama mgumu hivi.
Kanifunga msimu huu Yanga.
Hajakufunga.
Manake kaka mipango sometimes Yanga anatengezewa. Mimi kaka napata magoli. Unaona kabisa ile goli la halali. Mjomba linachinjwa baharini. Ndio ujue Simba kaka Ibonga waitaki kaka.